Asante. Kwa upande wetu sisi kama Dodoma, maandalizi yetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida, asilimia kubwa yamekamilika na tunajua tunaenda kucheza mechi na Singida. Singida moja ya timu kubwa kwa Tanzania, performance yake ya msimu uliopita, na ukiangalia Singida wakati tunaanza ligi ni timu ambayo tuliweka katika grade ya timu 4 bora za juu. The way walivyofanya maandalizi yao, hata aina ya usajili. Kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani, lakini uzuri wanakutana na sisi tukiwa kwenye kiwango bora kabisa, hasa hususan katika michezo yetu minne ambayo imepita tumeweza kupata matokeo mfululizo away, lakini pia nyumbani. Najua tutakwenda kukutana na mechi ngumu, lakini wao wenyewe watakutana na mechi ngumu kutoka kwetu, na ni timu ambazo zinacheza mpira ambao unafanana. Kwa hiyo sio rahisi kutabiri timu ambazo zinacheza mpira ambao unafanana kujua nani anacheza, lakini nafikiri mwenye mipango mizuri anaweza kuwini mechi. Na faida moja ambayo tunayo, tulijaribu kuwafuatilia takriban michezo yao mitatu, lakini tuliwafuatilia nyuma, ni timu ambayo imekuwa na vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo hata sisi benchi letu la ufundi tumejaribu kufanya kazi yetu kikamilifu kuona namna gani mapungufu ya Singida yako sehemu gani, lakini pia tutaheshimu ubora ambao wamekuwa nao. Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri wenye uzoefu, lakini pia ina benchi zuri la ufundi hata mechi zao ambao tuviangalia. Kwa hiyo kwetu sisi kama Dodoma, najua tupo kwenye kipindi kizuri sana, na bahati nzuri tunaenda kucheza na Singida. Asilimia kubwa wachezaji wetu wote, hata wale ambao walikuwa majeruhi, tumekuwa nao takriban wiki mbili kwenye maandalizi na walipata fursa hata katika michezo yetu ya kirafiki wamecheza. Kwa hiyo kama katika mazoezi yetu ya leo wataendelea vizuri, imani yangu tutaanza kuwaona katika mchezo wetu wa kesho. Kikubwa tu tunawaomba mashabiki wetu wa Dodoma waje kwa wingi. Kesho tuko nyumbani na matokeo yetu ya mwisho nyumbani tulifanya vizuri, lakini mechi zetu za away mbili tumepata pointi 6. Najua wamekuwa na hamu sana na timu yao. Kwa hiyo imani yangu kesho waje kwa wingi, hatutowaangusha. Asante.
Mimi namshukuru Mungu kwanza tumeamka salama. Sina mengi zaidi ya kuongea kwa sababu tunaenda kucheza na timu ambayo tunaiheshimu sana, ni timu ambayo ipo ligi kuu muda mrefu, kwa hiyo ni wachezaji bora, lakini sisi kama wachezaji tutafuata yale ambayo walimu wametuelekeza, tutayafanyia kazi, kwa sababu tunashukuru Mungu tumecheza away, tumepata matokeo, tunarudi nyumbani. Nyumbani ni uwanja wetu wa nyumbani. Tukicheza nyumbani tunakuwa tuko comfortable sana, kwa sababu pia tuna washabiki ambao wanatushabikia, wanakuja kwa wingi, wanaipenda timu yao. Kwa hiyo tutaamini na tutaahidi hatutaweza kuiangusha Dodoma, tutapambana kwa ajili ya Dodoma na kwa ajili ya washabiki wetu, tutawasikiliza walimu na tutaifanyia kazi.
Kujibu swali la dada hapa, kama nilivyosema hapo awali, asilimia kubwa ya wachezaji wetu wote wako vizuri, hata wale ambao walikuwa majeruhi ya muda mrefu tayari tumekuwa nao kwenye maandalizi. Kwa hiyo hatumtarajii kumkosa mchezaji yoyote, ila tu yule ambaye tutakaona anafaa kutokana na uhitaji wa mechi ya kesho pia atapata nafasi. Nikirudi swali la pili, mwalimu alikuwa na matatizo ya kifamilia, kwa hiyo yupo ni sehemu ya maandalizi. Kwa hiyo kikubwa tuna focus na mechi yetu ya kesho dhidi ya Singida. Basi.
Asante sana.
Okay, first I want to say it's good morning for everybody. It's a pleasure for me to come to Dodoma the first time. It's very good. I feel very good about the people. Not here, all the Tanzanian. I never was here before. And I see here the people like football so much. About the preparation, I'm very satisfied about my group. We just arrived 1 month ago, and they improve a lot. More I expect for them. And I'm very proud about my group, of course. 1 month not enough to put a good system, a good preparation. But in this moment, they are better 50% than when I arrived here. And more 1 month, He go in the level for the competition, really the very strong level. But for now, in this moment, I'm very satisfied. And I hope so tomorrow we make a very good job against Dodoma. We know Dodoma in the 5th position now. Have a good team, very fast by counter-attack. And we try to do something to get points here. It's important for us also to go upstairs in the championship.
Thank you. Huyo ni kocha Ricardo Ferreira. Tunakwenda kumsikiliza nahodha Abdulmajid Mangalo. Karibu.
Asante. Cha kwanza naweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama. Kwa niaba ya wachezaji, naweza nikasema sisi tumejiandaa vizuri pamoja na mwalimu. Kikubwa ni sisi wachezaji kwenda kutimiza wajibu wetu, japo tunafahamu huu mchezo wa kesho sio mchezo rahisi, kwa sababu ukiangalia wenzetu walienda away wamepata pointi 6. Kwa hiyo naamini watakapokuwa nyumbani watajiamini sana, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunaamini tuna uwezo wa kwenda kufanya vizuri siku ya kesho.
Asante sana. Sasa tunarejea.
I speak more in a loud voice, but I think I understand. I repeat, I think for the next this match against Dodoma, it's a strong match. In my opinion, it's a strong match. I saw some videos for Dodoma team, very fast, like I told, make the good line to mark very good. And I'm sure who go tomorrow in the stadium will see a very good match, because the both team will fight for to win these 3 points.
Asante sana. Kama kuna swali jingine, na naona kwa upande wa waandishi.